Juma JUX, wewe ni mtu ambaye pia wakati jamaa anafanya kazi, marehemu anafanya kazi, wewe pia ni mtu ambaye ulikuwa unashuhudia kazi zake, ushakufanya naye kazi. Kwanza pia unaweza ukamzungumziaje?
Kiukweli naweza nikamzungumzia, alikuwa ni rafiki yangu. Kwa ni rafiki yangu nje hata ya mziki, ni mtu ambaye tulikuwa tuna ushikaji, sio kwa sababu yeye producer, mimi msanii tu, no. Alikuwa ni mshikaji wangu hata nje ya hivyo vitu, ni mtu ambaye tabia zetu ziliendana, tulikuwa tunafanya mambo mengi wote pamoja. So kiukweli naweza nikamzungumzia kama alikuwa ni mtu kama rafiki yangu ambaye ilifikia hatua kama ni ndugu yangu, mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na umesema kwamba alikuwa mtu wa karibu, lakini Pancho ni kati ya maproducer ambao walikuwa kimya sana. Labda wakati mnapiga story na nini, ulikuwa unajua labda kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinamfanya awe kimya na nini?
Kiukweli hata hicho kipindi cha nyuma ambacho mimi nilikuwa rafiki yangu sana. Yaani, I mean nasema kipindi cha nyuma kwa sababu ni muda ambao tulikuwa tunaonekana sana. Nilikuwa mshikaji lakini hatukuwahi kurekodi nyimbo. Yaani kama nyimbo labda zilikuwa moja au mbili. Na nilikuwa nimespend naye muda mrefu sana. So naweza nikasema kwamba kwa upande wangu, yani tulikuwa tuko kwenye ushikaji zaidi kuliko kwenye kufanya kazi.
Okay.
Japo alikuwa producer, mimi ni msanii. Yani alikuwa hata sometimes ananisindikiza kwenye studio ya Bob na rekodi, anapiga vitu. Tulikuwa washikaji zaidi. Na kitu ambacho kinanisikitisha sana na kinaniuma sana, yani sana ni kinaniumiza kwamba muda mrefu sana sikuongea na Pancho. Muda sana, yani muda kutokana na mazingira yetu yalivyo, kazi zake nini. Nakumbuka mara mwisho nimemcheki inaweza kufika hata mwaka, ni muda mrefu sana. Hata yeye kunicheki kuongea, lakini ni mtu ambaye hatuna matatizo yote, sema tulikuwa tuongee.
Okay.
So kuna muda mwingine nakaa najiuliza nasema da, bwana, I wish hata kama labda ningepata hata chance kidogo, hata huo muda wote hata ningeongea naye, labda ningejua. Unajua sometimes yani ni ghafla sana, ni kitu ambacho bora hata ingekuwa mtu anaumwa au nini, ni kitu ambacho kimetokea ghafla. So kuna mambo mengi ambayo mtu unatamani, I wish yani labda hata kitu kingekuwa kina mtu una uwezo wa kujua kitu fulani, hata umwambie kitu fulani, sema ndio haiwezekani. So kikubwa nadhani kilichobaki hapa ni kumuombea. Ni pengo kubwa kwenye industry yetu ya muziki. Nadhani mchango wake watu wanaujua. Kafanya vitu vingi sana kwenye industry yetu. Naweza kusema kwamba watu wanasema kwamba labda inaweza kutokea kitu mtu mwingine, hamnaga. Pancho kashacheza part yake kwenye hii dunia yetu, kafanya kazi yake nzuri, katuachia kitu ambacho hatuwezi kumsahau, katuachia nyimbo nzuri, katuachia kumbukumbu ambayo siku zote tutamkumbuka. Hakuna Pancho mwingine atatokea. So cha muhimu ni kumuombea Mwenyezi Mungu na kumtakia tu kwa alipoenda awe kwenye mazingira mazuri tena kwenye sehemu yake nyingine ambayo anaenda kufikia. So yeah, that's it.
Sawa, tumalizie na ili hapa. Vanessa amefanya naye kazi, Vanessa ni mtu wako. Kuna moment gani ilimkuta ile baada ya kupata hizo taarifa? Either wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumfikishia au yeye alifikishiwa ndo akakufikishia wewe, ile hali ya Vanessa ilikuwaje?
Kipindi napata taarifa mimi nilikuwa niko car wash naosha gari yangu, nikapigiwa simu na Cyril Kamikaze. Akanipigia akaniambia, oya vipi mzee, umepata taarifa yote ya Pancho? Nikamwambia no, Pancho sijaongea naye muda sana. Vipi? Akaniambia nasikia kafariki. Nikamwambia what do you mean kafariki vipi yani? Akaniambia ndio hivyo, nasikia kafariki, kazama kwenye maji. Nikasema nani kakwambia? Akaniambia mimi nimepigiwa na Roma. Roma ndo kaniambia hizo. Nikasema okay, hebu subiri kwanza. Nikakata simu. Nikataka kumpigia jamaa anaitwa Josh kwa sababu Josh ndo mtu ambaye namuonaga sana na Pancho karibu, alikuwa kwa karibu kwa muda. Nikasema acha nimpigie Josh kwanza nipate feedback, kwa sababu hata Kamikaze akati ananiuliza alikuwa ananiuliza kama yeye pia hajui.
Haja na uhakika ya.
Pigia Josh, Josh nikawa simpati kwenye simu, nikamrudia tena Kamikaze. Nikamwambia hebu niambie vizuri, hii ni serious? Akaniambia hata Clouds naona wamepost, check. So nikaangalia, nikaona kule wamepost habari hizo za nini. Da, see, yani niliishiwa nguvu sana yani kikweli. Pale ndo nikaanza kupigiwa simu, simu zinapigwa zinapigwa. V akanipigia yeye sasa Vanessa akaniambia, oh, mpata imekuwaje? Yani hayuko sawa yani. Pancho kafanya nini? Imekuwaje? Yani kama nikamwambia hata mimi nimepata taarifa lakini calm down kwanza, wewe nani kakwambia? Akakata simu kuongea tena. Baadaye akakaa tena kidogo akanitumia video. Kuna video ambayo ilikuwa nini nikaiangalia. Nikamwambia kaa kimya kwanza nipate details zaidi, mimi nitakwambia cha kufanya.
Haki una moment ya kulia yani sio? Au ile ku amini yani.
Yani alikuwa kama yani ile alikuwa amepanic yani ile. Anambia Juma Pancho kafanya nini? Kafanya nini? Kapatwa na nini? Yani unajua zile. Ya, kwa hiyo ya baadaye nikaenda kuonana naye, alikuwa yani ameshalia sana sana, mnyonge.
Okay.
Yeah.
Umesema alikuwa rafiki yako sana Pancho. Vipi kuhusiana na swala zima la kuogelea? Ulishawahi kujua kwamba alikuwa anajua kuogelea ama hili swala limekushtukiza wewe?
Kiukweli kuogelea hatukuwahi, yani sikumbuki mara mwisho tumeenda lini kuogelea. Sidhani, yani sikumbuki.
Kwa alikuwa hajui kuogelea.
I'm not sure kwa sababu sikumbuki katika moments ambapo tumekuwa pamoja tulifikiria, hatujawahi kwenda sehemu tukasema tunaenda kuswim, kuogelea. Na hata kama tumeenda kwenye mazingira hayo hatukuwahi, sikuwahi kumuona, kwa hiyo na sijawahi kumuuliza hilo swali.
Okay.
Yeah.
Sawa.